Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kufungua vifungo vya kichawi, vya kijini, kufuta chale za kichawi, mvuto na nyota, pamoja na kusafisha nyota kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ni vipi tutaifanya hii dua na ni muda gani tutaifanya hii dua? Dua yenyewe ipo katika majina 28 ya Barahati. Majina 28 ya Barahati. Dawa ipo katika mti wa mbaazi. Natakiwa tukachukue majani ya mti wa mbaazi, majani yenye idadi ya 784, 784 ukigawanya kwa 28 unapata 28. 784 ukigawanya kwa 28 unapata 28. Ni sawa na 28 mara 28 upate 784 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi utaiandika dua yako, wakfu yako au kombe lako? Unatakiwa kila jani uliandike jina moja la Barahati kwa kutumia dhafarani nyekundu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaanza Barahati ya kwanza, au kama utakuwa makini unaweza ukaandika jina moja mpaka mara 28. Anza kuandika Barahati, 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 naweka pembeni, Barahati weka pembeni, Barahati weka pembeni, mpaka unafikia mara 28. Au unaweza ukaanza Barahati, Kariri, Tatlihi, Turani, Masjali, Basjali mpaka unafika Shamkha Baruq, alafu unakuja kuanza tena Barahati mpaka Shamkha Baruq, mpaka unakuja kupata hiyo idadi ya Barahati mara 28. Majina yote ya Barahati ni 28 na upate idadi ya mara 28. Baada ya hapo utachukua majani yako hayo utayaponda kwa pamoja. Baada ya kuyaponda kwa pamoja,
Waalaikum salam Kwema. Jambo sijui nyie.
utatumia kunywa na kuoga sehemu twahara.
Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakunywa kutwa mara tatu, kuoga kutwa mara mbili kwa muda wa siku 3 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa na kifungo cha kichawi, kifungo cha kijini, ulikuwa na chale za kichawi, mambo yako yalikuwa hayaendi kwa sababu nyota imebadilishwa, imechukuliwa, imezimwa. Kuanzia huo muda wewe utakuwa ni wenye kufungua hivyo vifungo vyote. Kuanzia huo muda utakuwa umeshafungua hivyo vifungo vyote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.